Tuko na Franclino na tuko na mtu mwingine kabisa.
Twende kushamba, twende kushamba, e kijana we, twende kushamba bwana, jua imewaka, twende kushamba, jua imewaka we, twende kushamba bwana. Emparanyiwe, emparanyiwe. Just like
Okay, wapendwa watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Ebane, nikwambie tu ya kwamba leo tuko Bagira na Bagira tulikuja fuata msanii ambaye tulijua kwamba yuko hapa. Nikizungumzia kama yuko hapa, maanake yuko Bagira. Na leo niko na msanii mtu mzima anaitwa Franclino.
ex Franclino.
Mtu mzima.
Yep.
Ebane, leo uko Bukavu. Leo uko Bukavu.
Niko beke, niko beke, niko beke kabisa.
Ebane, Beke unaona matope, bilima, kila kitu.
Matope yaanza, tukingawa na vumbi kwanza iko tro nini makilima.
Vumbi. Ni danger. Ebane, Franclino, niulize Bukavu na Goma. Kwa sasa unapenda wapi? Unapenda ubakie wapi? Bukavu au Goma? Sababu tuko tunakutafuta. Tukutafuta Goma ushakimbilia Bukavu. Tukutafuta Bukavu ushakimbilia Goma. Hivi utabakia wapi? Tulipenda tujue kwanza.
Ya ulikuwa penda wewe kwenda bakia.
Utabakia, kutakuwa.
Ndabakia kwa Dego. Mimi ndakuwa kia salimia watu ya beke zunyo kupale.
Utakuwa na vineno kusalimia. Na ebane, ulikia fuata nini Bukavu? Inabidi tujue kwanza sababu ulikuwa siku nyingi sana huko Bukavu. Ulikia fuata nini Bukavu?
Bukavu nilisikia vyetu babetu mwami wa Kabare alidae. Alirudia kudae, alirudia mu dunia ya kiroho.
Ehe.
Hasa njo nikasema ni makosa babake na batu akikufa kisha batoto wanabakia tu Goma, wanabakia tu sawa hakuna kitu. Njo nikasema nikuye sagisi fils wake.
Okay.
Nikasema nikuye, nikekuya sasa directement.
Ukafika.
Njo nikafika tukaparticipe ma cérémonie zote, nikafurahi gisi bilipitikana kukua fujo.
Kabisa.
Njo sai niko na prepare tena kurudia tena Dego.
Kurudia tena Dego. Na Franclino, ebane, leo tutakuwa na maswali kadhaa ya kukuuliza sababu najua kama pata utakuwa na muda mingi sana, lakini kwa hiyo wakati ambao tutakuwa tunatumia tutatumia vizuri sana. Tulipenda tujue, watu wengine walikuwa wanasema kama wewe ungepasha riziki kule Kubwami. Eske ni kweli ama ni bongo?
Inaweza kuwa kweli na inaweza kuwa bongo. Paske mie bo mi natoka mwile kizazi ya bwami, niko mjikulua mwami, niko mjikulua mwami, niko mjikulua mwami kabisa.
Okay.
Inaweza kuwa kweli na tukome, inaweza kuwa bongo.
Na tuko mimi kwa bongo.
Me nilikia kwanza kukilio, vile vingine vyote batabijuaka apres, batakia wake huyu njo ama huyu, paske muti nakuwaka hivi.
Ulikia kwanza kukilio. Ama huyu.
Mutu iko mudunia sa muti. Muti banaijuaka se natosha matunda.
Okay.
Hawezi jua muti unasema tu aseme hii ni muti ya mapera na hayatosha mapera. Ifo itoshe mapera njo ta comprendre, make muti ya mapera hii. Njo vile balijuaka muti ya mapera.
Kabisa.
Muti ya avoka balijuaka se tatosha mavoka. Ni kusema mwami batamujuia kuma evre.
Okay.
Hapana kusape, kuvala maboroboro, kuna ni kusema hivi kule mbele njo tutakiaka jua l'avenir njo inapanaka réseau.
Franclino, uliachia baadhi ya nyimbo hapa jana jana, nilikuwa niko naangalia nyimbo mimi nasema hii moja ni hatari, ni shida na shida. Shida na shida. Na Franclino wa leo haiko ule wa zamani. Leo ulirudia mu culturel, ulirudia kwenye utamaduni ya mababu. Sijui ulitoka mu monde ya musique yetu ya kawaida ukarudia mu traditionnel juu ya nini?
Traditionnel batu banesikiaka faux, mais muziki yote iko traditionnel. Mais kuko tradition ya bamushi, kuko tradition ya ba Nigeria. Sa vile musique nigérienne tunacheza mabwate huko ni tradition yabo.
Okay.
Donc musique tunasikiaka ya ba Américain ni tradition yabo ba Américain.
Mais tunacheza njo miziki tradition ya batu bengine, mais tradition yetu njo ifo tufocaliser, njo ifo tujifocaliser yako, tuipandishe nayo ikuwe na valeur, juu mutu banampatiaka valeur sa ye peke anajipatia ile valeur. Donc ba Nigérien kama bako nalombea mafeaturing Etats-Unis, ni juu balipatia miziki yabo valeur. Ni kusema hivi, na sie juu tuendelee bien, il faut tupatie miziki ya culture yetu, ya coutume yetu, tuipatie valeur, juu tukishepatia valeur njo bengine batasema hawa jamaa kumbe banafahamu miziki ya hivi, njo na sie tunakuwa na valeur mudunia, yeah.
Kabisa. Na tulipenda pia tujue, sijue kusai Franclino anakuwa anapanga nini. Nyimbo ya kwanza ya zamani tuliachia Koshi, kama tutakumbuka Bukavu, tulifanyaga interview ya mwisho ilikuwa kwenye kipindi Mtazamo Wasanii, kama utakumbuka, ilikuwa ni Yenge Mulume. Après Yenge Mulume tukafanyia nyimbo tatu yenye ulitosha hapa nyuma nyuma, sio kama kwa zingine zishatoka ama kwa zingine zinakuya.
Ah, bon, zile nyimbo kuko moya yenye nishe poste, mais tuko ne préparer le clip. Titre ya nyimbo ni Twende Kushamba.
Twende kushamba.
Twende Kushamba ndio titre ile nyimbo.
Okay.
Alors ile Twende Kushamba itakuwa accompagné na Nyakanyogonyo. Nyakanyogonyo ni fasi kwenye nilizaliwa, ni Kabare, ni tulifaa featuring avec YM Viki. Tuko na préparer le nazo zikuwe na maclip. Tukishafaa maclip njo tunazilancer sasa kuma media na ma réseaux sociaux. Njo kuko ingine sasa moya, ingine moya yenye niko na préparer, mais nisheimba déjà mu studio, mais bon, aya nani ayatoka.
Okay.
Hayatoka, mais sikupenda batu bajue binya byakuwa.
Kabisa.
Donc nilikuwa penda batu bajue se itatoka bana ikwe surprise donc.
Kabisa. Bana, kabla tujaendelea kwanza, ningeomba kidogo tupatie utonje kidogo. Kulisema njoo nini tena?
Ile nyimbo
Hii ishatoka.
Twende Kushamba,
Twende kushamba. Tonje tu kidogo tu. Watu wako wana enjoy, wanajua kama
just like that.
Kuna nyimbo yako nyingine ambayo sisi tunakuwa tunacheza sana kwenye Radio Sven inaitwa Yenge Mulume. Tuende kidogo tu kisha tunakuwa tunaendelea na interview yetu siku ya leo.
Nyononie mulume mukamba, ahe mulume mukamba, okasima zawadi mukanye, ahe zawadi mukanye, chirwanka banta gweri nsaranga, ahe mulume muka, tauli maneno mana walara. Just like that. Ni kipande tu ya kapela.
Bale Franclino, tulikuwa pia tunapenda tujue kwa leo Bukavu kunakuwa festival nyingi, hakuna ambayo huko ndani?
Ah, bon, nilikuwa invité mu Festival du rap et du slam.
Okay.
Nilikuwa invité na ndakuwa kabisa, ndakuwa mwezi wa 11.
Utakuwa.
Zile nyimbo zote ndazipreste kabisa, zote zitasikilikana mule kabisa.
Zote hazipeste. Na kila kitu tayari washalipa, washafanya kila kitu.
Bo kulipa njo mie au
Kukulipa ama kulipa niseme basapoti kazi tuseme.
kusupport ye ile festival, kusupport kazi. Bo ile inakuwaka sunona surtout maisha nakuwaka normal ya maisha nakuwaka sa unatumika njo banakupatia, banakulipaka. Donc kama uyatumika hawezi kulipa.
Hawezi kupatia. Okay.
Njo vile dunia iko.
Leo Bukavu kushakuwa wasanii wengi sana ambao wanafanya R&B kama wewe, nikizungumzia Petira Jul Malik, nikizungumzia pia na wengine wako wengi sana kina Ira J na wengine ambao wanafanya vizuri. Unadhani kwamba kuna mtu ambaye wakati uko Goma unakuwa unamsikiliza sometime unasema bwana huyu dogo anakuja kabisa?
Goma?
Ndio.
Ah, benye mimi nasikiaka Goma.
Unasikiaga Bukavu anafanya R&B Bukavu.
Bukavu ko matala. Bukavu ko matala. Mimi nasikia kuba nani, kuba R&B ba ancien ba hii masiku.
Kwa R&B tu. Aba nouveau kwanza.
Ba nouveau sunona ni kwa siko Bukavu sana. Siabasikia sikia.
Oya basikia sana.
Siabasikia sikia ba chanteur. Mais ba zamani boy, mimi nasikiaka kabisa ba London, Kobe London, saluti kabisa, nasikiaka ba Lack Justin, ba X Julius, mimi nasikiaka kabisa sha
Ndio. Okay. Kabisa. Black Justin, Julius.
Sa vile mimi nasikia mimi nafurahi banafaa miziki yenye ni ya bien.
Kabisa. Na kwa kumalizia interview yetu ya siku ya leo, nilipenda pia nijue Franclino sijui yakuwa na mipango sasa ya kuoa, sababu naona umri unaenda, miaka inaenda, miaka inazogea. Franclino yakuwa kabisa na umri, yakuwa kabisa na ile mipango ya kuoa kwa sasa.
Juu ya kuoa. Kuoa yoe ewani. Kanisha kuwa na ile mpango
Mungu temu.
ewani. Siyakuwa hata na kipande ya mpango wa kuoa imasiku.
Eh?
Juu nini? Kuoa haikwake kuoa ase juu unaona kafika kiana, unaona tumavodo pale wase mimi naoa. Bana wanjo tabia bao wake sura na bao wake juu kuoa inakuwaka ni mariage, mnajimarie huyu tabia ya huyu na huyu mnaitia fasi moja. Sasa ifo upate mtu mwenye mtakuwa na correspondre naye, mtakuwa na tabia iko compatible na we.
Okay.
Sasa kwa mfano mimi niko coutumier. Bo, bamingi banajua ke coutume ni mashetani, ni bitu ya mashetani. Sasa bengine sasa bata comprendre Franclino ni coutumier malgré na mupenda ndio. Mais soit anasema ule ni coutumier anatoka mfamii za ba mwami bale banakuwa balozi nini.
Anakuwa na roga tu.
Incompatibilité na ku. Mais sasa kukekuwa sasa mtu mwenye iko lié na mie ile wakati ya kuoa inaweza juu kuoa haiko vya mrefu.
Okay, ni tiko tak tunitoa.
Ni kubeba tu mambuzi kama ni mangombe kwa bazazi.
Bilisha hapa.
Hakuna vile ya kwanza zunguruka tuende kama musepake batu barikie kama bafeni ni hapana. Kuoa ni mariage. Mariage c'est que accord ya mwenye fille na mwenye garçon njo batapana accord banamaliza.
Inaisha hiyo.
Juu pastere na padiri habakwake kwanza mu bile masolo, mu vraie réalité.
Okay.
Bo bakekuya c'est que ni accessoire tu, mais mariage yayo ni vile. Donc
Kabisa. Franclino, kwa kumalizia message kwa watu wako wa Bukavu. Watu wako wa Bukavu, mafans wako wa Bukavu ambao leo tena wanakupata Bukavu. Message.
Message kubafani yangu ya beke.
Ndio.
Message ya kabambi ni unabambia kwanza ya kabambi sana. Ya kabambi sana yenye siwezi hata rate kubambia. Bote banafuataka Franclino. Bajue kwanza ya kwanza ke Franclino iko na lite. Iko na lite ya kwanza liberté spirituelle yabo.
Okay.
Liberté ya mentale.
Okay.
Parce que mina fikaka saa zimwa zimwa mina kuta bafana yangu tamkute ko mugeto iko navuta bangi, anabaza vuta bangi. Mais mimi naona ni fan yangu, hakuna isi ndamupuse kule. Après kuvuta bangi unashtuka mtu yeye ule ashakamata chupa sapilo asharegea, maana mfaso moya conscience hakuna.
Okay.
Alors que mie comme musicien wabo siwezi furahi ile comportement za vile. Sasa mie muziki yangu bafani yangu banichunge ku conscience na ya kwanza ya mingi ya kabambi niko nabambia bajue ke abo njo avenir ya inchi.
Kabisa. Okay.
Jeunesse njo avenir ya pays.
Okay.
Make sie jeunesse tunakuwaka saa batoto, sie peuple tuseme tuko saa batoto mu pays, president anakuwaka saa baba, gouvernement bako saa mama, sie tuko batoto. Sasa kama batoto abatumike munyumba, sijue kama nyumba inaweza endelea. Baba peke aze sukula masahani, ye peke aze fula, ye peke aende apige, ye peke bazazi bo peke abezi weza kitu.
Kabisa.
Seke gouvernement haiziweza kitu. Me bafani yangu mina baapele kuwaza kutumika sana, hapana kuwaza pombe sana. Juma alituletea kele mapombe exemple ma OG. OG ukisoma hapo banaandika made in Belgium. Ili créer mu Belgique. Mais bali créer mu Belgique, mais Belgique nakwambia nini? For export only, ya kuexporter tu. Hawezi uzisha Belgique mais batuzishie huko.
Kabisa.
Seke bako bana viser mentale yetu isi réfléchir parce que hapo ndio ba colonisateur.
Kabisa.
Sasa tunashindwa réfléchir ni kusema nini? Hatuta évoluer hapo bana tu pandia yulu. Ni kusema hivi, mimi naambia ba jeune hivi, mujidéconnecte na ile monde ya pombe, mujiconnecte na monde ya twende kushamba. Donc tuanze wasa kutumika. Haiko shamba tu ya shamba, mais ni shamba ya boulot.
Kabisa. Kabisa.
Kutumika.
Kabisa.
Nice.
Franclino, sijue kwa kumalizia nilipenda utupatie freestyle nyimbo ambayo hujawahi imba kabisa, ambayo inakuja tu kichwani tu. Tunaenda hivyo ili tumalizie interview yetu ya siku ya leo. Tunashukuru watu wote. Bana, tunashukuru pia Bagira hapo tu kwa hizi mida, na tunaenda kwa freestyle Franclino. Naanza kama hii sikushtukia nadhani.
Maana freestyle ya nyimbo.
Tu ama kama utatunga hapa hapa, tunaenda tu vile tunamaliza na interview yetu siku ya leo.
Ah.
Twende basi.
Bo, ndaimba mina shi lazima kwa kulange ya watu.
Okay.
I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy to see you, my brother. I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy to see you, my brother. My brother, I'm so happy, I'm so happy to see you, my brother. I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy to see you, my brother. Oh, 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 oh. I'm so happy to see you, my brother. I'm so happy to see you, my brother. Maana mimi nafurahi sana kuona ndugu yangu gisi alikia niona hapa Baghdad, anapata jitihada ya kutoka kama ni kule chini Muvila na kuya ti Baghdad, anasema mimi ndo na kwanza ndugu yangu Franclino gisi iko huku tufanye interview. Sasa mimi namwambia I'm so happy to see her.
Kabisa.
Mimi nafurahi kumuona.
Kabisa.
Merci beaucoup.
Franclino, unakuwa nashukuru naitwa Rich Road Rajkan. Eba leo tulikuja ona msanii mkubwa jinsi unavyomuona Franclino, na tunakuwa tunamaliza interview yetu kwa siku ya leo. Nadhani kwamba kwa watu ambao watakuwa wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unaandika tu Richard Rudahindwa ACTUS Facebook, utakuwa unakutana na hii kitu. Unaandika tu Richard Rudahindwa ACTUS TikTok na zingine pale YouTube, unaandika tu R3 ACTUS, unakuwa unatufuata vizuri sana. Basi tumalizie hapa kwa siku ya leo. Asante kakangu.